Okay, welcome and welcome again. Guys, Obado Okoth, the former governor, hadi kutoka kwa former governor hadi prison committee direct. Do you know that kesi ya Sharon iliweza kupata justice ama Sharon aliweza kupata justice baada ya kuuliwa na former governor wa Migori Okoth Obado, na inasemekana kwamba Okoth Obado alitumia mamlaka ambayo alikuwa nayo kumdhulumu na kumkandamiza binti huyo Sharon Atieno, na serikali ama imeamua ya kwamba Obado ana makosa na akatiwa mbaroni kwa miaka isiyojulikana ili kugharamia kifungo chake cha ukatili. Watch video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini ombi langu la moyo ni kwamba uweza tu kusupport kazi ambayo naifanya kwa kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video.
Of the Penal Code, I am satisfied that the circumstances presented in this case, taken cumulatively, form a chain so complete that there is no escape from the conclusion that the accused persons, jointly with others not before the court, committed the offense charged. The evidence on record irresistibly points to the fact that the accused persons with malice aforethought unlawfully caused the death of Sharon at the material time. It is therefore my finding that the prosecution has proved its case against the first, the second, and the third accused persons beyond any reasonable doubt. I consequently find each accused person guilty of the offense of murder, contrary to Section 203 of the Penal Code, as charged in count 1. Each accused is accordingly convicted under Section 322 of the Criminal Procedure Code.
Most obliged. Most obliged. Most obliged. May I request that you guide us into the next phase of this trial?
Okay.
Ameingizwa kwa.
Ndio gari inaingilia sasa hivi. Ndio shida sasa.
Is really not something that I would expect that would lead to somebody losing.
Shauri ya kuangazia utendakazi wa polisi au IPOA amesema alishuhudia namna Mukhwana alivyoongoza kundi lililompeleka Ojwang ndani ya seli akiwa hai. Katika siku ya pili ya kesi kuhusu mauaji ya mwanablogu huyo, mahakama ilionyeshwa picha za CCTV za eneo la tukio la mauaji ya marehemu Ojwang. Shahidi wa nne wa mashtaka ambaye ni mpelelezi wa kitaalamu wa IPOA Joshua Mutua aliambia mahakama kwamba uchambuzi wa picha hizo unaonyesha Mukhwana ndiye aliyeongoza operesheni ya kumpeleka Ojwang ndani ya seli usiku wa tarehe 7 Juni mwaka jana.
Naibu mkuu wa polisi Bwana Eliud Lagat, wewe ndiwe uliyetumana watu wako ma DCI waje nyumbani, waje wachukue mwanangu ili wamlete Nairobi. Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu kupitia kwa sheria, ukaseme kwa nini ulimuua mtoto wangu, alikukosea nini?
Okay, baada ya dhiki ni faraja, utapanguzwa machozi tu itakapofika wakati na mwafaka. Na kwa familia ya Sharon Atieno, nafikiri ya kwamba walishapanguzwa machozi ama walishapata yao justice, kwa sababu aliyekuwa former governor wa Migori Okoth Obado alitiwa mbaroni kwa kesi ya Sharon kwa sababu ya mauaji ama dhulma za Sharon zilizofanyika mwaka 2018, na Okoth akawa ameshtakiwa, lakini kesi ikawa inachunguzwa Na as we are talking now, tuliona kesi yake iliweza kukamilika na ikapatikana ya kwamba Okoth Obado alikuwa na makosa, na makosa ambayo alikuwa nayo ni makosa ya mauaji, na ndiposa imemsukumia aweze kuhukumiwa yeye na kundi lake la uhalifu. So unaweza sema tu ya kwamba serikali, kwa hakika hilo neno serikali lina siri kali, na huwezi kudadavua ama huwezi ukaweza kupata ni nini hasa serikali inatazamia ama ni nini serikali inataka kutoka kwako, because watu waliona ya kwamba when time comes, wanaona kwamba Obado bado yuko huru, wanaona kwamba serikali imelifumbia macho. Utaona kesi ya kuna kesi mingi tu ambazo zimepelekwa pale kotini na serikali inasema ya kwamba inafanyia uchunguzi, but for this kwa hakika naweza sema kwamba imewapa wananchi matumaini kwa kile ambacho kimefanyika, kwa sababu Waswahili hawakosea waliposema kwamba gangaza mganga huleta matumaini kwa yule ambaye anagangiwa. Na sasa kwa familia ya Sharon nafikiri ya kwamba matumaini yamepatikana kwa sababu Okoth Obado yupo ndani na kwa kosa la mauaji. Ukiangalia familia ya Robert Ojwang utapata kwamba pia kesi yao ipo pale mahakamani na inaenda sana kwa kasi, na nafikiri pia justice itaweza kufanyika. Lakini swali kwa kesi ya Ojwang ni kwamba hata kama justice itafanyika and yet mzazi wa Ojwang aliweza kukula minofu na serikali, je, nini hasa itafanyika? Because that one I think hata kama justice itafanyika kuna vitu ambavyo havitazingatiwa, kwa sababu end of the day utataka kulipwa vipi na ulishalipwa hela ukaweza kujengewa ukaweza kufanyiwa vyote vya maana ulivyokuwa ukivitazamia. So mi naweza sema tu ya kwamba yes, a time comes whereby you need to cry for your justice, but when you cry for your justice, remember that don't allow those things or financial problem to come and rule you, because ukiangalia mzazi wa Robert Ojwang alikuwa ile influence ya politicians kwamba huyu atafanya hii, huyu atafanya hii, mimi nitakujengea, mimi nitakufanyia hii, akasahau ya kwamba huyo ni mwanawe ambaye alilala. Na as we are talking now, kuna watu ambao wamepatikana na makosa, Douglas Kanja na wengine wengi pia wapatikana na makosa pale, na nini hasa kitaweza kufanyika? Before niendelee na uchambuzi, naweza sema tu weza tu kusupport kazi ambayo inaifanya kwa kusubscribe, kulike na pia kucomment ni kitu cha maana zaidi. So familia ya Sharon, tukirejelea kwenye kesi ya Sharon, nafikiria kwamba as we are talking now familia imeweza kukubali, kwa sababu niliona ya kwamba wanasema ya kwamba kile ambacho hao wanahitaji tu ni sheria ichukue mkondo wake, isiwe inafanyika hivi kwa sababu ya fedha, isiwe itafanyika hivi kwa sababu mtu ana pesa, so atafanya tu dhulma akijua kwamba end of the day I have money, I will pay, I will do 1 2 3, because we know that money can do anything, but money cannot buy life of someone, because when you kill someone's daughter or someone's son, remember kwamba yule ambaye ana uchungu ni familia ambayo imebaki, mama, baba na watoto wao, hata ndugu zake. Na ndiposa utaona ya kwamba kitu huisha kwa mtu ni vigumu zaidi, na kitu mtu kusahau kitu kama hicho pia ni vigumu zaidi, kwa sababu anajua ya kwamba end of the day atapata nini baada ya hayo, ama yule ambaye walimuua, je, ataweza kurudi? Hawezi rudi. Na ndiposa familia ya Sharon ikawa inahitaji justice each and every time, na mashallah naweza sema kwamba familia ishapata justice. So guys, ikiwa unanitazama kwa mara na ya kwanza, naomba tuweza kusubscribe, kulike na hata kucomment kwenye video. Na ikiwa wewe ni returning viewers, naweza sema kwamba upo mahali panapofaa, zidi kukua nami ili upate mengi kutoka kwa MIKEANN'S Reaction. Shukran kwa kumtazama hadi wakati mwingine tutakapokutana kwenye video nyingine.